Watu hawajaelewa. Akibeba watoto wako tena sasa hivi, hebu ngoja nizungumze hiki kitu. Ngoja nizungumze hiki kitu. Tupo kwenye kipindi kibaya cha hatari. Mtumishi kuna neno ameongea, nikabaki na shangaa. Mchana wakati naenda airport, nikawa nasemeshwa mambo manne ambayo Mungu anayachukia na anasema yakiachwa huwa anaadhibu kwa upanga. Alafu nimekuja kushangaa mtumishi anazungumza kuhusu kuadhibu kwa upanga. Sijui wangapi mmeelewa message ya leo. Wangapi mmeelewa message ya leo? Jambo la kwanza, Mungu anachukia kiburi. Ndicho nilichokuwa nasemeshwa mimi mchana leo wakati naenda airport kuja huku. Anachukia kiburi. Jambo la pili, anachukia ule moyo wa kutokumcha. Jambo la tatu, anachukia magomvi na mashindano yanayosababishwa na wivu yanayoleta mafarakano. Na jambo la nne, anachukia injustice. Na nikashangaa anasema hivi, anachukia injustice sio kwa wale wanaotenda mambo yasiyofaa, yasiyo ya haki. Anachukizwa na watu ambao hawaumizwi. Sijui nitoeje mfano. Yaani mimi ninaumizwa kwa sababu isiyo haki, alafu huyu anaona, na kwa sababu yale maumivu hayapati, amekaa kimya. Kuna mtu amenielewa? Hiyo ni ya leo asubuhi. Alafu akasema anapotaka kuadhibu anaanza kwa kupunguza vitu vya watu ili labda washtuke, lakini watu hawashtuki. Mwisho kabisa anaadhibu kwa kupiga kwa upanga. Ndio ilikuwa message ya mwisho. Alafu nimeshangaa mtumishi amesimama anazungumza kitu kile kile. Tunataka Bwana atubebe. Tunaweza tukahisi tuko salama, watoto wetu, watoto wetu. Mimi nazunguka kila mwaka nchi nzima, ninaona vitu mpaka naogopa. Tunataka Mungu abebe watoto wetu hata tusipokuwepo, ambapo hawawezi wakasikia sauti ya mama ikisema acha au ya baba ikisema acha. Neno la Mungu liwabebe, liwaambie acha. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Unaweza ukasimama kwa niaba ya familia. Usijiangalie wewe, hebu angalia hatima ya uliombeba. Wewe hauko peke yako, kuna watu wako nyuma yako. Unaposema Yesu akubebe, anabeba ukoo wako, anabeba familia yako, anabeba hata nchi yako. Unaweza ukaimba kwa nguvu ya ushindi, alafu wakati huo ngome za adui zitakuwa zikianguka. Na tunaenda kuangusha ngome, hakuna atakayejenga mahali zilipobomoka. Haleluya! Uko tayari sasa? Tunapomwambia Bwana tubebe ngome kwa imani katika ulimwengu wa roho, zinaenda kuanguka zote. Mwambie sasa.